Hii chama ya UDA ni chama ya wananchi, ni chama ya mahasla. Mimi nataka mjue, kuna watu wengine wakati hawa viongozi wa Murang'a walinitembelea hapa, I don't know, the other week, nikasema huyu Kang'ata ni mtu ambaye anaelewa mambo na ni mtu ambaye ako na msimamo. Watu wengine wakaenda kusema nimesema Kang'ata nimemwendorse. Unaona sasa? Lakini sikujua kumbe kuna maneno, kwa sababu sasa niliona watu wa Jamleck Kamau wako pale, watu wa Wairago wako pale, watu wa Nyakera wako pale, wanasema hapana, tunataka, hatutaki mambo ya endorsement, tunataka sisi wote tuende kwa nomination. Bas, nikajua kumbe kuna watu wengine ambao wako UDA lakini hawajajitambua, kwa sababu nilikuwa naona Kang'ata kama ni peke yake hapo kwa UDA, kumbe kuna wengine wengi. Sasa mimi nataka niwatangazie hawa wengine wengi, kina Jamleck, kina Nyakera, kina Wairagu, ya kwamba hatujapatia tikiti Kang'ata. Sasa wakuje, wakuje kwa UDA, wajisajili hapa, tutaenda free and fair nomination. Kang'ata akiwanyorosha tumpatie tikiti. Jamleck akiwa ndio wamechaguliwa tutampatia tikiti. Kama ni Wairago tutampatia tikiti. Kama ni Nyakera tutampatia tikiti. Lakini sasa wawache kukaa msituni, wakuje sasa kwa kiwanja. Ama namna gani, watu wa Murang'a? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Unajua walinisaidia sana kwa sababu sikukuwa najua tuko na watu wengi, lakini wakati maneno tu ilikuwa hivi kidogo, watu wametoa fujo sana. Nikasema basi hii ni mzuri sana, kumbe tuko na dunia mzima. Sasa wakuje, najua bado kuna wengine kidogo kidogo waoga namna hii namna hii, lakini nataka niwatangazie na niwakaribishe, niwaambie wakuje kwa chama ya mahasla, kwa chama ya watu wote, kwa chama ya Kenya mzima hii ya UDA, na kila mtu hatanyimwa haki yake, kila mtu atapata haki yake.